Jamani, tunaenda kwa dada yetu Farida, lakini unaona maji yalivyokuwa mengi hapa. Kidaraja ndo kile sasa hivi kinafunikwa na maji. Umeona damu? Maji haya yamezidi.
Amezidi, mazoezi tunaweza kupita.
Mwanzoni tulipita hapa, lakini hapa sijui tutapitaje tena. Jamani, kwa mama Samiri hali kama unavyoona, na hapa mvua imenyesha kidogo. Na jua ili hapo kama unaona juu mawingu yako, lakini kama unaona hali ndio hiyo. Hapo unapitaje damu?
Tufanye hivi.
Lazima ukanyage tu hayo maji pia.
Tuyakanyage, tunafanyaje?
Ah, maji uyajui hata anatoka wapi.
Sasa tunafanyaje? Mungu ni mwema.
Na mimi kuruka mpaka kule mimi siwezi.
Bismillah. Utarukaje hapa? Hey.
Kaka mimi nataka niruke hapo.
Baba utanani utaumia baba. Sio tukata tusababisha matatizo mengine hapa. Bora tu kunja suruali, vua viatu kama unavua au tembea navyo hivyo hivyo kama mimi hapa.
Navua viatu hapa, nakunja suruali navua viatu.
Otherwise hapa taleta mambo mengine hapa.
Jamani, kuwahudumia watu ndio mitihani jamani, tunapita kwenye matope.
Taleta matatizo. Taleta matatizo mimi.
Tunaenda kutoa huduma kuwasaidia wenzetu ambao wana matatizo. Daraja kama unaliona huku jamani, ni kwa kumhamisha tu dada yetu. Iwe isiwe ni kwa kuwahama tu. Hapa kumejaa kabisa kama unaona. Yaani mvua ikiendelea hii maji yana nani?
Afu ni kweli unasikia nini? Mwanzoni maji yalikuwa tumepita hapa maji yalikuwa machache.
Umeona maji mpaka kule. Maji yalikuwa machache lakini sasa hivi naona yameongezeka.
Sijui kuna sehemu inanyesha kubwa.
Itakuwa labda. Yaani huko. Kaka habari bwana? Safi.
Wewe kiongozi.
Bora hata kunawa hapa. Maji yashakuwa mengi yani hapa. Sogea na mpite na mimi ninayo. Nasikia mpaka miguu inaniwasha kabisa.
Nitaote.
Kuna maji pale? Basi ngoja mimi nayo haya. Ya tuko kwa kina mama Nasri hapa. Ne? Kakuona ni pale. Mtazamaji wa DTV, leo tumefika kwa kina mama Samiri hapa, na lengo ya kuja huku ni kwa ajili ya kuja kumhamisha mama yangu hapa. Kama unamuona Samiri amenyoa amependeza. Samiri, wewe Nasri, mambo mzima?
Mzima.
Mbona uko na furaha sana? Eh? Nini imeharibika? Unaona leo unaondoka unahama, umeona? Haya. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na Nasri hapa, amechangamka mwenyewe ni mcheshi, lakini yote kwa yote tunajiandaa kwa ajili tu ya kuhama. Ehe, kuna magodoro hili la kwanza, la pili na lingine ile pale la tatu, lakini humu ndani tayari vyombo vyote tushaviandaa, tumefunga kila kitu kwa ajili tu ya kuweza kuhama. Tumeandaa kila kitu, tumefungua kitanda, tumefungua mabegi, tumefungua kila kitu. Kwa hiyo hiyo itakuwa surprise kwa sehemu ile ambayo tutaenda. Ni sehemu nzuri, ehe, imetulia. Mazingira ndani tumenunua baadhi ya vitu vingine ambavyo tumejaliwa kununua. Kwa hiyo itakuwa surprise kwenu nyie ambao wana DTV mnaotazama hapa kupitia DTV, nadhani mtapenda kabisa. Samir, Samir, Samiri, njoo. Mtazamaji wa DTV, unaona kama kitanda tuliletewa na Wasalem, watu ambao walikuwa wanatusaidia, lakini njoo Samiri, walikuwa wanatusaidia hapa, kwa maana tutaenda nacho kule, kitakuwa kizuri na kitapendeza. Vipi?
Safi shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Wewe ndio ulikuwa unafunga funga kitanda?
Ah, kuna mtu alikuwa amenisaidia.
Anakusaidia.
Eh.
Leo tunahama, umeona?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ina maana tunahamia makazi mengine mapya. Hivi ulishawahi kwenda kupaona?
Ah ah.
Hujawahi kwenda kupaona?
Ndio.
Ina maana leo ndio itakuwa siku yako ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Haya basi, watu watakuja hapa kwa ajili ya kuhamishahamisha vitu. Naomba usaidiane nao upandishe vile vitu juu, sawa?
Sawa.
Mama naye kwa
Mama yupo chumba cha huko.
kule kwa nani kule?
Kwa mama mwenye nyumba.
Kwa mama mwenye nyumba.
Ndio.
Ah, sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, mama tulimhamisha kidogo, maana sisi tulienda Kariakoo kununua baadhi ya vitu, nikamwambia basi mama aondoke humu chumbani, imradi watu waendelee kufungasha fungasha vitu. Vyakula kama unavyoona ni vingi sana, vingine navyo viko chumba cha pili kule, tutaviongezea kwenye madeli, na nimeenda Kariakoo nimenunua madeli mengine. Kwa yote kwa yote ni kwa ajili tu ya kumhamisha mamangu. Hali ya humu ndani si nzuri, hata nje mvua ikinyesha si nzuri. Nitawaonesha kule nje ambapo nilikuwa naingia asubuhi kwamba hali yake sio nzuri kabisa. Ngoja nikamwombe mama mwenye nyumba Hata niruhusu niingie na kule na kamera kuja kumuoji mama kule, tuone kama ataniruhusu. Mama mjengo, naruhusiwa kuingia kule na kamera zangu? Umelizia? Haya. Wapi nipeleke? Anipeleke kwa mama wawili. Samiri huyu jamaa ananipeleka kwa mama wawili. Odi. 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 Naingia na kamera zangu. Ila nimemwomba ruhusa tayari mwenyewe. Fesi tu sehemu moja Adamu, usifesi sehemu nyingine tena. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa
Jamani, huyu anaitwa dada yangu, anaitwa dada Farida. Alhamdulillah, namshukuru Mungu, mashallah, amekuwa na mimi tangia mwanzo mpaka leo hii tunamhamisha dada yetu wa jina lake Farida. Amekuwa karibu sana, ni mtu ambaye anamfariji sana dada yetu Farida, amekuwa naye karibu tena karibu sana. Dadangu, hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ukti Farida Pembe, ninaishi Tegeta.
Unatokea shirika gani ile?
Mimi ninatoka ni katibu wa umoja wa kina mama wa misikiti ya Tegeta na ni mwanaharakati. Ndio.
Ni mwanaharakati kama harakati kama sisi, amenisaidia sana na pale kwenye masuala ya kulipaji ya kodi pia amechangia kwa kiasi kikubwa sana. Hata leo asubuhi nilivyoenda nilimkuta yeye kashatangulia, amefanya usafi, ameweka mapazia, ametengeneza chumba kimekuwa vizuri. Kwa hiyo ina maana ukiona chumba kimepangwa ujue dada kashaweka mambo yake, sisi wanaume tutaweza wapi? Yeye mwenyewe ndo anaweza. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Mama, vipi hali wewe?
Salama, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Uko salama kabisa?
Alhamdulillah.
Nilisikia miguu inaanza kukusumbua sumbua kidogo kipindi niko Tanga, ulimpigia sio Adam akaniambia miguu ina matatizo.
Ilikuwa nasumbua, nafikiri ni dawa. Maana nilikuwa nasikia mishipa ile baada ya kuanza kunywa dawa zile mishipa ilikuwa inavuta sana. Lakini kwa sasa alhamdulillah imeachia na yale maumivu yote yamepotea.
Leo unaondoka hapa, unaenda unahamia makazi mapya. Nadhani kwako itakuwa ni ugeni haswa, kwa sababu watu ambao utakuwa nao pale karibu hujawazoea. Ulizoea kumuona mama mwenye nyumba yako, ulizoea kuona majirani wako, lakini pale utakuwa ni mgeni zaidi. Neno gani la ambao unaweza kusema kwa watazamaji wa DTV ambao walikuwa na wewe na kusupport kuanzia mwanzo mpaka hapa sasa hivi unapoenda kwenye makazi yako mapya?
Niseme tu alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawashukuru wote walionisapoti kuanzia mwanzo mpaka leo. Nawashukuru sana Watanzania ambao sio Watanzania, maana ni wengi ambao wamenisapoti, ambao wapo nchi za nje. Ni wengi sana ambao wananipigia simu kunipa pole, kunifanyia dua. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme tu nawatakia heri.
Haya bwana.
Atawalipa.
Amina. Mtazamaji wa DTV, leo tunahamia makazi mapya ya mama yetu hapa, na almost kama atakaa kama wiki moja hivi, alafu tutapiga harambee kwa ajili tu ya kwenda kununua kiwanja kwake huyu, tukanunue kiwanja kule tuweze kumjengea. Kwa tunaomba kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport kupitia hapa DTV, tunaomba jamani, tulianza harambee ya shilingi 1000, 2000, 3000, 10,000, 11,000, 20,000, 21,000. Ukiweza hata ukisema bwana mimi natoa milioni 1 au milioni 2 kwa ajili tu ya kiwanja, basi itakuwa ni vizuri sana. Kiwanja maeneo ya Kibaha. Kwa hiyo tukipata maeneo ya Kibaha kiwanja itakuwa vizuri sana. Hata kama wewe pia una eneo lako Kibaha unasema bwana mimi nataka nimpe Mama Samiri eneo langu hili ajenge, basi itakuwa vizuri na itakuwa heri, utazidishiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kutoa ni moyo si utajiri. Tuendelee nami kupitia hapa DTV. Sasa hivi ni process iliyokuwepo ni kuhama. Kwa kila kitu tutakionesha, na nyumba ambayo amehamia tutaonesha kila sehemu. Sehemu itakuwa ni nzuri haswa, nadhani kila mtu akiona ataipenda. Endelea nami kupitia hapa DTV. Au njoo. Mtazamaji wa DTV, tumekwambia tunajiandaa kwa ajili ya kubeba vitu, na huko tunapoenda jamani ni mbali kule juu tunapopandisha ni mbali sana. Kwa maana tunatoa vitu mdogo mdogo tunapanda navyo mpaka kule juu. Maeneo mazingira ya huku bwana ni mabaya sana. Hey, Mungu wangu.
Kidogo. Kitu viweka kichwani. Hapa ndo kidogo afadhali. Sije nikateleza bwana. Mungu ni mwema. Fika salama.
Tishe wala wako wewe mkali nimekubali. Kamera ya kupya. Kweli sasa.
Mwanangu, kitu chepesi.
Hivi hapa vyote vinaenda vile?
Mwanangu, kitu chepesi hivi kaka una kinani?
Kweli nakubali.
Basi angalia wewe beba hilo hapo baba. Beba hilo hapo. Au na hilo.
Unasumbua wewe. Sogea. Sogea.
Hebu mlango huu sasa huu.
Funguo. Hapo sasa.
Hawezi kupita hivi.
Weka chini.
Hebu shika hivi tuweke chini.
Ngoja niombe funguo hizi.
Omba funguo. Nini? Subiri utapata.
Mampa iko ya kutosha.
Eh?
Mampa ya kupandisha iko ya kutosha.
Hapa funguo ndio hii.
Ujaribu wewe.
Hebu pita kwa brother, pita ili alipiti mpaka tufungue hapa. Sasa Samiri, ngoko nachukua hivi vitu vidogo vidogo unaviweka hapa. Sawa? Toa vitu vidogo vidogo viweke hapa karibu. Dadangu, hii funguo sio ya hapa. Mama mjengo. Funguo sio ya hapa mama mjengo.
Sio hiyo, sio cha kidogo dogo, hamna kidogo dogo.
Hakuna hapa. Viatu vyangu viko?
Ndio hiyo.
Hizi bebo hizi. Adam mulikia hapa. Haya sawa. Haya, twende Adam.
Wale vijana hawarudi?
Wanarudi.
Ukija ndio bebe na hivi. Kaa chini kwanza.
Vuka nani ya daraja.
Jamani, njia hii huku.
Eh? Darajani napita. Hapo darajani. Mamangu, mbona vitu vidogo hivi? Samiri kaishia njiani. Naomba nani yangu Adamu.
Nani? Ni bwe.
Baba pita baba, nenda kachukue.
Nani ni Fabian Kisaka? Ngo punda.
Mgogo wa punda. Mtazamaji wa DTV, kama unamuona mama yangu hapo anatoka, anavaa viatu.
Mawili. Naomba namba zangu.
Tunaenda nani? Mara hii umechoka? Tangulia Samiri. Tangulia Samiri, Nasri, tangulia huko mbele. Haya.
Twende sasa Nasri, tangulia.
Panda kule mama.
Hapa utapanda eh? Hebu mpandishe tuone. Yaani anapanda.
Kaa kwa upande. Pole pole.
Nyayo zinauma ukanyaga chini eh? Taratibu anaumia.
Taratibu.
Taratibu. Mimi nakumulikia hapa utaona. Tunaondoka nyumbani taratibu na mama zangu hapa. Nilipokuja mara kwanza maji yalikuwa yamejaa hapa. Yalikuwa yamejaa sana maji. Samiri tunamuacha, nasi tumuache bwana. Tunakuacha wewe. Huku. Tunakuacha wewe. Wewe tunakuacha. Kidogo miundombinu jamani ya nyumbani haiko vizuri. Unaona matope matope. Luka luka sana.
Hapo kuna kinani?
Hapo kuna nani? Inabidi mruke kidogo hapo.
Pole pole. Pole. Mtoto kasembaya angalau huko. Jigamiza tu bwana. Nasiri.
Nasiri naye hataki kukaa nyuma.
Nasiri anamsindikiza mama.
Hivi hapa tulipita siku ile? Inabidi tupitie hapa kwa sababu ya kule matope.
Kule matope. Hapa tunapanda ngazi moja tunapumzika.
Ngazi moja mnapumzika, ngazi moja mnapumzika. Ngazi moja mnapumzika. Na ngazi ni nyingi.
Umepanda juu. Umepanda fast. Asante bibi.
Bado hizi hapa.
Ndio hizi.
Na hizi hapa nyingine. Ngazi ziko nyingi.
Mama mjengo yeye, nimekuona. Mama mjengo, nimekuona. Nimekushtukia. Hataki kuonekana Ulaya.
Tano hapa.
Kaogopa kwamba aenda kuchoma sindano.
Hatuelewani hapa. Namwambia unajua tunaenda wapi? Anambia sijui. Tunaenda kuchoma sindano. Ah, siendi.
Utakaa naye hapo? Haya, kaa naye basi.